Huo huo, madereva 25 kutoka Tanzania wamezuiwa kuingia nchini Kenya baada ya kukutwa na virusi vya corona. Kati ya madereva hao 23 ni raia wa Tanzania, mmoja wa Uganda na mmoja kutoka Rwanda. Wizara ya Afya nchini Kenya imesema madereva hao walipimwa kwenye mpaka wa Namanga. Janga la corona limezua hali ya wasiwasi kwenye mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki, kama anavyotuarifu Sammy Awami.
Mistari mirefu hii ya magari hapa katika mpaka wa Tanzania na Kenya, Namanga. Mamia ya magari haya yamezuiliwa kuvuka upande wa Tanzania kuingia Kenya. Hadi hivi karibuni, madereva wa magari ya mizigo walikuwa wakikatisha mipaka bila vikwazo vihusuvyo na corona, kwa sababu wanahesabika kama watumishi muhimu wanaosambaza bidhaa na huduma muhimu katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Lakini nchi nyingi sasa zina wasiwasi kwamba madereva hawa wanasambaza virusi pia. Vikwazo hivi vipya vitaathiri biashara na uchumi wa nchi za Afrika Mashariki, lakini tayari madereva wanalalamika kuathirika.
Hii zoezi lina delay sana. Delay hiyo inatufanya sisi mpaka tunaishiwa. Nimekuja hapa tangu Jumanne mpaka leo niko hapa. Leo ndo nimepima katika siku zote hizo.
Waliopimwa wanakuja kuchanganyikana na watu ambao hawajapima, alafu wanaambiwa waende akachukue majibu kule upande wa Kenya.
Jana katika maazimio ya kikao cha viongozi wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo Tanzania na Burundi hawakuhudhuria, waliazimia kutumika kwa vifaa vijulikanavyo kama tracker ambavyo vitasaidia mamlaka kujua mule ambapo madereva wamepita na hivyo kudhibiti maambukizi ya corona. Uganda wao hivi karibuni wataanza kutumia mashine ijulikanayo kama GeneXpert ambayo inatoa majibu ya vipimo vya corona ndani ya dakika 45 tu, kitu ambacho kitapunguza muda wa madereva kusubiri mipakani. Lakini kuyumba kwa upimaji nchini Tanzania kumefanya majirani zake wengi kuwa na wasiwasi. Zambia kwa mfano, Jumatatu ya wiki hii ilifunga mpaka wake na Tanzania wa Nakonde ili kujipanga na kudhibiti maambukizi. Wengi wameikosoa Tanzania kwa kile wanachokiita kulegalega katika mapambano na corona, shutuma ambazo serikali inazikanusha. Sammy Awami, BBC.
Tutupie macho sasa takwimu na athari za maambukizi ya COVID-19 duniani kote kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya milioni 4.2 duniani ambao wamethibitishwa kupata virusi vya corona na takriban watu 300,000 duniani wamepoteza maisha mpaka sasa kwa virusi hivyo. Barani Afrika kuna zaidi ya wagonjwa 69,000 waliothibitishwa kuambukizwa COVID-19. Idadi ya watu waliokufa kutokana na virusi vya corona ni zaidi ya 2,300. Wakati huo huo, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umesema kuna uwezekano mkubwa wa kuambukizwa virusi vya corona jijini Dar es Salaam. Taarifa ya ubalozi huo imesema inawashauri maafisa wa serikali ya Marekani na familia zao waliopo Tanzania kusalia majumbani mwao na kutotoka isipokuwa kama kuna shughuli maalum. Marekani pia imeonya kuwa kutokana na mfumo mdogo wa huduma za afya nchini humo, wagonjwa huenda wakakabiliwa na hali ngumu wakati wakisubiri kupewa huduma. Tanzania imetangaza wagonjwa takriban 500 wa COVID-19 na vifo vya watu 21. Rais wa Tanzania John Magufuli alizua mjadala baada ya kuhoji mchakato mzima wa upimaji virusi vya corona na pia kuweka sheria chache za kuepuka maambukizi ikilinganishwa na mataifa mengine ya eneo hilo.